Mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kwamba Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia, ambaye siku ya hapo jana ameweza kuzungumza akieleza litaweka kanuni ya kuongeza ada kwa makocha wa kigeni ili kuboresha viwango vya makocha kufundisha soka la Tanzania. Kimnukuu kile ambacho alikizungumza, alisema hili halijapita, ipo kwenye mchakato na wa kuliingiza katika kanuni za soka letu. Haiwezekani makocha wa kigeni wawe wengi alafu kazi zao hazionekani. Alizungumza pia fedha za ada za kufundisha ikiwa kubwa, klabu zenyewe zitapima, je, kocha huyu ana hadhi ya kulipwa ada hii au zile fedha kama ilivyokuwa kwa wachezaji wa kigeni. Ada zao zitumiwa kuboresha soka la vijana nchini na kwa makocha wa kigeni, hivyo tutatumia ada zao kuboresha makocha wetu. Alizungumza hivyo rais wa TFF Wallace Karia jana alipokuwa akifungua mkutano wa 11 wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulifanyika pale Dar es Salaam, lakini pia yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi na aliweza kufungua mkutano huo. Sasa kwenye hiki ambacho amekizungumza Wallace Karia kwamba ni lazima wapigwe msasa walimu wa Tanzania, kwamba ada ikiwa kubwa vilabu itakuwa ni changamoto pia na inaweza ikawa ni ngumu makocha kutoka nje. Na kumbuka tukaribia na zaidi za ligi kuu soka Tanzania bara na kocha wa nje, kianzia tu kwa timu za Kariakoo pale Dar es Salaam, kwa maana timu ambazo ni kubwa, lakini pia timu ambazo zimeshika roho ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana Simba, Yanga, KMC, lakini pia ukiangalia Azam, pia ukiangalia Singida Black Stars na timu nyinginezo nyingi zinatumia makocha ya kigeni. Sasa itakuwa vipi kwa upande wao, kwa aje pia kwa upande wao ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri, kwa sababu rais amezungumza, lakini pia anasema kwamba linafanyiwa kazi na litawekwa kwenye mfumo kwa ajili ya kuweza kufanyiwa kazi pia kwamba ada iweze kuongezeka kwa ajili ya makocha wanaokuja nchini. Nakumbuka tu kuna ada ambayo inakuwa inalipwa kwa ajili ya makocha wanapokuwa wanatoka kwenye nchi zao kuja kwenye nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kufundisha, lakini pia kwa ajili ya kuweza kutoa elimu. Na inaweza kuwa fursa pia kwa makocha wazao kwamba wakina Juma Mgunda, Ahmad Ali na makocha wengine wa Kitanzania ambao wanafanya kazi Tanzania, lakini pia wanaendelea kutumikia vilabu vya Tanzania. Sasa pia aliweza kuzungumza kwamba kama kuna mtu anahisi kuna udhamini wenye dosari, basi alete ushahidi TFF. Nje na hapo sivutiwi na kelele pamoja na propaganda zinazoenezwa ambazo zinachafua soka letu. Wengine wanasema kuhusu financial fair play, sisi bado hatujafika huko. Rais wa TFF Wallace Karia aliweza kuzungumza hilo siku ya hapo jana kwamba kuna watu ambao wanazungumza kwamba kuna financial fair play. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana mashaka kwamba ligi yetu ina udhamini ambao ni batili, basi alete ushahidi wake ama alete vielelezo vyake. Na rais akasema kwamba hakuna haja kupelekana TAKUKURU kwamba kuna hujumu na nini, tutamalizana hapa hapa ndani ya TFF kama hatujafika huko kwenye TAKUKURU. Kwa hiyo hichi ambacho tukizungumza Wallace Karia kwamba kuna mtu mwenye kwenye udhamini ambao una shida apeleke TFF, lakini pia kwenye hiki ambacho tukizungumza kwamba kuongezeka kwa ada makocha wa kigeni, unaionaje mtazamaji kwamba imekaa sawa ama haijakaa sawa? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.